Bado elimu ya korona haijawafikia watu wote, inawezekana ikawa ni nia. Kwa hiyo ni swala la kumuuliza mwenyewe mtu wa taarifa alikuwa na nia gani, labda ni kutoa kwamba korona bado elimu haijafika vya kutosha au watu hawafahamu. Lakini mimi kama mimi binafsi kama mwanasheria nilivyomsikiliza Masanja, sijaona moja kwa moja kosa la jinai ambalo ataweza kama amelitenda yeye.
Hiki ni Kiulizo Time, niite Masanja Mwanawane, niko makao makuu ya nchi Dodoma. Dodoma Mwanawane, kwa mara ya kwanza wametoa maombi, wanaomba na wao waletewe COVID-19. You can't believe, let's go and watch it. Nafikiri hapa Dodoma mletewe COVID-19 ngapi?
5,000.
5,000.
Ndio.
Zitatosha?
Zinaweza kutosha.
Ni ndugu yangu pia ameshauri, anasema hiyo COVID-19 pia imake sure na Dodoma imefika, tena sio kwa uchache, si ndio?
Ya, inatakiwa wasambaze kwa kila mkoa na ndio inavyopendeza zaidi.
Na ije kwa wingi.
Na ije kwa wingi. Sasa hivi hili jiji brother, tuna watu takriban milioni 2 na laki na hivi tuseme
Kwa hiyo mnavyoleta ulete hiyo COVID-19 ya kutosha watu milioni
mbili na zaidi nadhani kwa
Kwa hiyo wewe kutoka Dodoma ungependa pia na nyinyi Dodoma kumletea hizo COVID-19 kwa sababu hata kama wagonjwa hamna.
Sio tunapenda hadi tunataka.
Mnataka COVID-19 hapa zije.
Yani viletwe ya. Zije.
Zikae standby kwa ajili ya matumizi endapo itatokea.
Ni kweli.